نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، كشف الله به الغمة، محى الله به الظلمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم. يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يقول ربنا جل وعلا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال ربنا جل وعلا: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. ويقول ربنا جل وعلا: هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. عباد الله, enyi waja wa Allah, maa takalluf, mada atakayonijalia nayo Allah leo hii kuhusiana takalluf, kujilazimisha. Awali yoyote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia umma huu kuwa ni umma mambo yake yaliyojaliwa kuwa ni mepesi, sheria ya dini ikawa sheria zake ni nyepesi, dini ikawa ni nyepesi, na wala Allah jalla waala hakujaliapo uzito katika dini, ila yule ambaye atakaye Jiwekea uzito kwenye dini, basi dini itamshinda. Allah subhanahu wa ta'ala sema, yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah ataka kwenu nyinyi wepesi, wala yuridu bikum al-usra, na wala hataki kwenu nyinyi uzito. Allah ataka katika dini wepesi na wala hatutakii sisi mazito. Aya hii imeshuka kwenye munasaba wa kitu gani? Aya imeshuka katika munasaba wa siyam, wa funga, kwa wale waliopatwa na majanga ya Ramadhani, maradhi mbalimbali, nyudhuru zilizowapata, wakawa wametakiwa ndani ya Ramadhani wasifunge, waje walipe nje ya Ramadhani. Mwisho Allah jalla waala akawaambia, Allah taka kwenu nyinyi wepesi na wala hataki kwenu nyinyi uzito. Maashara alislam, hakadha dini, hivi ndivyo ilivyokuwa dini. Na Allah vile vile atuambia, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah ataka awawepesishie nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala ataka wafanyie wepesi katika sheria, katika dini yake, akutakieni wepesi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwa nini amfanyie wepesi mwanadamu huyu, kwa sababu mwanadamu huyu ni kiumbe dhaifu. Tukimkalifisha, tukimlazimisha katika ibada, katika yale asiyoyaweza, atashindwa. Hivyo ndio maana Allah jalla waala akajalia wepesi katika dini ya Uislamu. Kisha akasema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa, na tumemuumba sie, ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa yeye ni dhaifu, hawezi akayatekeleza yote ambayo tutamkalifisha nayo. Lakini min huna, hapa Allah jalla waala akawa kuna mambo ambayo kamkalifisha nayo mwanadamu, haja kukalifisha Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote isipokuwa lile ulilokuwa na uwezo nalo. Ama lile ambalo hauna uwezo nalo, Allah haja kukalifisha nalo, haja kulazimisha nalo, kwa sababu dini ni nyepesi. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia huwa jitabakum, yeye Allah ndiye aliyekuchagueni nyinyi. Wama jaala alaikum fi ddini min haraj, na wala hakujalia kwenu nyinyi katika dini yake, hakujalia uzito, hakujalia ugumu, bali kajalia mambo yenu yote ni mepesi. Hakadha alislam, yuridu Allahu bikum al-yusr, Allah kutakieni wepesi. Huku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitwambia kwamba hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, Abu Huraira asema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, wala yushadda dina ahad illa ghalaba, na wala hakuna yeyote atakayeitilia uzito dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikalifisha na mambo yoyote isipokuwa dini hiyo itamshinda, isipokuwa dini hiyo itamshinda. Mihjan bin Arwa, huyu Mihjan apokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitwambia ya kwamba inna khaira dinikum liyusr, hakika dini iliyokuwa bora kwenu nyinyi ni dini ya wepesi, ni dini ya wepesi. Dini iliyokuwa bora kwenu nyinyi ni dini ya wepesi. Riwaya nyingine akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum ummatun urida bikum al-yusr, hakika nyinyi ni umma ambao Allah jalla wa ala kakutakieni wepesi. Haya ni maneno atueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walan yushadda dina ahad illa ghalaba. Mfano, tumetwambia hakuna yeyote atakayeitilia uzito dini hii isipokuwa itamshinda ama itamuia uzito kwake yeye. Sahaba Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara mwambia ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, mimi nataka kufunga kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kwamba innaka la tastati, wewe huwezi kufunga kila siku, bali funga kama hivi. Kamwambia funga siku kadha na kadha na kadha, funga kila Jumatatu na Alhamis, funga siku nyeupe, funga mwezi wa Subra ambao ni mwezi wa Ramadhani. Sahaba asema inni utiqu ala dhalik akthara min dhalik, mimi ninaweza zaidi ya hivyo ya Rasulullah, ninazo nguvu zaidi. Wanadamu tatofautiana nguvu. Akajihisi nguvu zake anaweza kwamba zitadumu, ambia nitaweza ya Rasulullah. Mtume amwambia innaka la tastati, wewe huwezi. Mara Mtume akamwelekeza yale ambayo yatakuwa ni mepesi kwake yeye, akajitilia uzito na dini ikawa nzito kwake yeye. Mwisho wa maisha yake asema, wallahi laitani, laiti kwangu mimi ningekubaliana na fursa aliyonipa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Albahili, sahaba akiitwa Bahili, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka mmoja. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na mandhari iliyokuwa nzuri, haia iliyokuwa nzuri ya mwili, akiwa amenona, akiwa pendeza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ntalaq, kisha akaondoka akaelekea kijijini kwake. Mara mwaka mwingine afika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waqad taghayyara hayatuhu, ilhali kashabadilika ule muonekano wake wa mwanzo aliokuweko nao, muonekano wa mwanzo akiwa amebadilika, ajisogeza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kamsahau, hana nyama tena, hana muonekano tena, si yule Bahili aliyekuja mwaka jana. Bahili anakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, ama taarifni, ewe Mtume, hivi hunijui mimi? Faqala alayhi salatu wassalam, man ant, wewe ni nani? Qala ana Bahil, mimi ni Bahil. Ataituka sana alawwal, nimekujia wewe mwaka uliopita ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, ma ghayyarak, kipi kilichokubadilisha wewe? Kipi kilichobadilisha mwili wako? Kitu gani kilichokubadilisha? Qala ya Rasulullah, mundu faraktuka ma akaltu taaman fi nahar, tangu nilivyoachana na wewe, tangu nilivyotengana na wewe mwaka jana, sijapowahi kula chakula wakati wa mchana. Annahu kana yasum, kwamba mtu huyu alikuwa akifunga siku zote mchana, yeye ni mwenye kufunga siku zote mchana, yeye ni mwenye kufunga, sijawahi hapo kuacha kufunga ya Rasulullah. Madha qala alayhi salatu wassalam, lima adhabta nafsak, lima adhabta nafsak, kwa nini umeadhibu nafsi yako? Hadhihi ibada maashara alislam, hii ni ibada.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, lima adhabta nafsak, kwa nini umeiadhibu nafsi yako? Kwa nini umeiadhibu nafsi yako? Mwaka mzima usifunge, mwaka mzima usile mchana, kwa nini? Pamoja ya kwamba mja huyu kataka ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara Islam, wala yushada dina ahad illa ghalaba, hakuna yeyote atakayetilia uzito dini hii isipokuwa itamshinda au itamwia na uzito juu yake. Maashara Islam, qul ma as'alukum alayhi min ajr wama ana min almutakallifin, sema ewe Muhammad, mimi sikuombeni ujira kwa haya ninayokutangazieni, kwa haya ninayokulinganieni nayo, na wala sikukalifishini nyinyi, na wala sikuwa mimi ni mwenye kujikalifisha, mwenye kujionyesha kwamba mimi najionyesha kana kwamba nakuonyesha kwamba mimi ni mzuri. Sikuwa hivyo. Dini ya Uislamu inakataza mja kujilazimisha na kile asichokuwa na uwezo nacho. Maashara Islam, atakallufu madhmum, kujikalifisha ambako mja wake hatakiwi au kuna kupigwa vita, ni kujikalifisha kwa yale ambayo dini imekuwepesishia, kisha wewe ukajalia na uzito kwako wewe. Maashara, hawa ni masahaba waliotangulia, hali gani walivyojikalifisha na ibada, lakini ilifikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam awauliza mifano ya maswali haya. Min suwari takalluf, katika aina na sampuli za mja kujikalifisha. Hubu dhuhur, ni kule kupenda kujionyesha, kupenda kuwa na muonekano, aonekane kila pahala. Mimi nimeenda pale naonekana kwamba mimi ni nani. Laisa hakadha ya Abdullah, si hivyo. Walishqu bima la yamlik, na kutamani na kuvipenda vile asivyovimiliki. Hii ni katika sampuli za mja kujikalifisha, kwamba atapenda yeye kujionyesha, leo na mavazi mazuri, leo na kadha na kadha na kadha, lakini ikawa mavazi hayo kaazima mja huyu, ikawa mavazi haya mja huyu kafanya kukopa, ndipo akapata jinsi akaenda kujifakharisha kwa mwenzie. Maashara alislam, wanabii sallallahu yarwi Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu apokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba ausani khalili biqisali min alkhair, amenihusia mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo ambayo yana kheri. Ausani alla andhura ila man huwa fawqi, amenihusia mimi nisimtazame yule aliyekuwa juu yangu. Amenihusia nisimtazame yule aliyekuwa juu yangu, mwenye na uwezo juu yangu nisimtazame. Wa an andhura ila man huwa duni, na amenihusia nimtazame yule aliyekuwa chini yangu. Kwa nini? Unapomtazama aliyekuwa juu, nafsi yako itajikalifisha na vile usivyokuwa na uwezo navyo. Nafsi yako itajikalifisha. Yule anamiliki gari, utalazimisha kwamba lazima na mimi nimiliki gari. Utakwenda kuwazima, utakwenda kufanya kadha na kadha, ujionyeshe tu mbele za watu. Abi Dharr al-Ghifari asema, Mtume kipenzi changu amenihusia an andhura ila man huwa duni, niwaangalie wale waliokuwa chini yangu, kwa sababu unapomuona aliyekuwa chini yako utajihisi mimi niko juu yangu, niko juu yake, hivyo utachoshekwa na yale na ile hali aliyokujalia nayo Allah subhanahu. Thumma qal wa awsani bihubbi almasakin wadunuwi minhu, na amenihusia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam niwapende maskini na kujikurubisha kwa wao. Wasia mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimuhusia Abi Dharr, ili kwamba mja asije akajiingiza katika takalluf, ili kwamba mja asije akajiingiza kwenye kujilazimisha na yale mambo ambayo asiyokuwa na uwezo nayo. Maashara alislam, hakadha Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu. Wa yaqul Abi Abdurrahman Alhabli Abi Abdurrahman sahabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema Abu Abdurrahman, qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ya kwamba qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule atakayeingia kwenye Uislamu, waruzika kafafa, kisha akaruzukiwa kile chenye kumtosheleza, si kikubwa na wala si kidogo, ili mradi yeye kile anachoruzukiwa chamtosheleza yeye na watu wake wa familia, au chamtosheleza yeye katika maisha yake. Waruzika kafafa, kisha akaruzukiwa kile chenye kumtosheleza. Thumma qala alayhi salatu wassalam, waqanna'ahu Allahu bima atah, kisha Allah akamkinaisha kwa kile alichompa, akajaliwa na kanaa na kukinai kwa kile alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakalluf, maashara alislam, yatupasa tukinaike na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku navyo, la sivyo tunawezekana tukajiingiza katika athari ambayo mbele yake itakuwa na uzito zaidi kwa kile ambacho wewe umekiendea. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mifano ya hadithi akitueleza katika hadithi mbalimbali juu ya hatari ya mtu kujilazimisha na vile vitu ambavyo asivyokuwa na uwezo navyo. Wa min suwari takalluf, na katika sura ama sampuli za mja kujikalifisha, atakalufu fi ahli baitihi, ni kujikalifisha kwa watu wake wa nyumbani, katika matumizi ya nyumbani. Wako watu ili mradi awafurahishe watu wake wa nyumbani, awafurahishe tu watu wake wa nyumbani, pamoja ya kwamba mifuko haitoshelezi, pamoja ya kwamba hana uwezo, lakini atahakikisha ya kwamba nikope, nifanyeje, niibe, niingie wapi, ili mradi watu wa nyumbani, ili mradi mke apate kile alichonitaka. Sura ziko sampuli mbalimbali. Mke ataka leo, kaamka kakaa, nataka gauni fulani, mwanamme hana chochote. Ewe bwana, naomba nikopeshe. Ewe bwana, kile hajalipa, kaenda kwa mwenzake tena, naomba. Mke kashamtaka na kingine, hajamaliza kule, kashatakiwa kingine. Ajikalifisha kwa vitu ambavyo hana uwezo navyo, ajikalifisha kwa kumnunulia labda magari mke na wengineo. Maashara alislam, yaqulu rabbuna jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwambia liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, basi na atoe matumizi ya nyumbani yule mwenye na uwezo kadiri ya uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule atakayepunjwa riziki yake, faliyunfiqu mimma atahu Allah, basi na atoe kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na atoe. Hao tunaambiwa tuambie wake zetu, tuwape wake zetu kile ambacho ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kile alichokipa. Vipi ewe mja wa Allah ukajiingiza kwenye madeni kwamba mimi ni haki, ni lazima kwangu mimi mke akitaka gauni lazima mimi nihangaike nikampe? La, kile usichojaliwa nacho mpe, usimpe. Kile ulichojaliwa nacho mpe, mwambie subiria hichi ambacho siko nacho hivi sasa, kisha pale utakapopata utampa. Lakini wangapi tumeingia madeni yakajaa vichwani mwetu mpaka akatupandisha presha kwa sababu ya watoto wa kike, kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya kujikalifisha na vitu ambavyo haviko kwenye misingi yetu. Uislamu adini yusr, dini nyepesi. Mwisho wa siku naiona kama vile ndoa ni nzito kwako wewe. Kwa sababu gani? Haukuweka misingi. Maashara Islam, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kile ilichokipa, kile ulichopewa ndicho Allah subhanahu wa ta'ala akwambia wewe uilishe familia yako. Umepewa ugali na mrenda, mlishe mkeo. Umeruzukiwa leo nyama, mlishe mkeo.
Umepewa riski ya kununulia gari, mnunulie mkeo. Isiwe kwenye akili yako nikakope gari, nikakope kitu kadha kwa ajili ya mke wangu. La, Uislamu haujakwambia uende ukakope. Labda katika hali ya kwamba umekosa na kukosa mpaka watoto hawana haja, hawana chakula, ndipo mlango wa haja unafunguliwa, nenda kakope kwa ajili ya watoto wale. Lakini chakula kipo na mengineo yapo, kwa nini uikalifishe nafsi yako? Maashara alislam, hakadha alislam la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usri yusra. Allah jalla wa ala atajalia baada ya uzito wa maisha ndani ya familia, baada ya kula dhiki, kisha baadaye atajalia faraja kwa kukupa na kufungulia mlango wa riziki. Hapo ndipo utakapoilisha familia yako. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulil karim wa ba'd. Maashara alislam, yuridu Allahu bikum al-yusr, Allah subhanahu wa ta'ala akutakieni nyinyi wepesi, wala yuridu bikum al-usra, na wala hataki kwenu nyinyi uzito. Inna khaira dinukum al-yusr, hakika dini iliyokuwa bora kwenu nyinyi ni dini ya wepesi. Innakum ummatun urida bikum al-yusr, hakika nyinyi ni umma ambao Allah jalla wa ala hakutakieni wepesi. Wa min anwa'i takalluf, katika sampuli na aina za kujikalifisha, ai adhiyafa, katika kupokea wageni. Ahyana insan yatakallaf nafsahu, wakati mwingine mwanadamu aikalifisha nafsi yake kwamba leo mmepatwa na mgeni, nifanye kadha na kadha na kadha, ili mradi mgeni wangu, ili mradi mgeni wangu aweze kufurahi, ili mradi mgeni wangu aweze kupata kadha na kadha, akaingia kwenye madeni. Maashara Islam, enyi Waislamu, ikramu dhaifu wajib, kumkirimu mgeni ni jambo la wajibu na ni ibada kwetu sisi. Lakini inapoingia ya kwamba hauna, inapoingia suala hili halina suala la kuikalifisha nafsi, pamoja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ya kwamba man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yeyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho, basi na mkirimu mgeni wake, na mkirimu. Fahuwa amr, hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakujia mgeni, mkirimu kwa aliyokuwa mazuri. Mazuri hayo ni yapi? Ni yale uliyokuwa nayo. Mazuri hayo ni yapi? Ni yale uliyokuwa nayo, si kwamba leo huna kisha ukaona kwamba uende ukakope. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajiwa na ugeni, ajiwa na ugeni, aende nyumbani kwake, auliza kuna kitu gani nyumbani, kuna kitu gani nyumbani, awauliza wakesi, ili aweze kumkirimu mgeni wake, ili aweze kumkirimu mgeni wake. Wake wanasema ya Rasulullah, wallahi hakuna kitu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwamba niende kwa Abubakar, ya Abubakar, hebu naomba nikopeshe, ewe Umar, naomba nikopeshe, ewe Uthman, nakuomba nikopeshe. La, la hasha, hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuja kwa masahaba zake. Ni nani leo hii anaweza kwenda kumkirimu mgeni huyu? Mara jitokeza sahaba mmoja anakwenda kubeba mzigo wa kumkirimu yule mgeni. Pamoja jambo hili ni la wajibu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haja kujiingiza kwenye hatua ya kwamba niende nikakope. Wangapi twakopa kwa ajili ya wageni? Wangapi twajiingiza madeni makubwa makubwa kwa sababu ya hawa wageni? Maashara Islam, Abdurrahman Salman bin Auf, Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu, yatihi dhaif, akiwa yeye na wageni, kisha anawakaribisha kwa mkate na chumvi, milh, mkate na chumvi. Wenyewe wanajua ada zao huko kipindi hicho walikuwa wakiula vipi, mkate na chumvi.
Utashangaa mkate na chumvi waliwa vipi? Lakini ada zao walikuwa wanajua zama hizo walikuwa wanakula vipi mkate na chumvi. Awakaribisha wageni, kisha nawaambia wallahi, wallahi na apa laula anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam nahana an takalluf lidhaif latakallaftu ankum, wallahi na apa, laiti ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asingelitukataza sisi na kujikalifisha juu ya wageni tuwapatao, basi na mimi ningejikalifisha kwenu nyinyi, nami ningejikalifisha kwenu nyinyi, mkaenda kukopa mkawakusanyia michuzi na minini, kisha mkala mkafurahi mkaondoka. Lakini hakufanya hivyo. Kwa sababu gani? Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an takalluf, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza juu ya kujikalifisha hata kwa wageni, pamoja ya kwamba ni ibada, pamoja ya kwamba ni wajibu. Ewe Muislamu, acha kujikalifisha kwa kile usichokuweko nacho, hata kwa mgeni wako. Akute hali yako uliyokuweko nayo, akute kile unachokula ndicho mkaribishe nacho. Asipotosheka sasa, huyu ndiye anakaribisha vipi? Si mgeni huyu, anacho cha kwake, achana naye. Mgeni hasemi, kile anachopewa ndicho alacho. Vipi wewe jikalifishe ukajiingize kwenye madeni? Lakini ahyana tunakuwa na arisi, harusi mbalimbali tunakuwa nazo, harusi mbalimbali tunakuwa nazo kwenye miji yetu. Sina uwezo, naozesha leo hii, napokea wageni, napokea kadha na kadha. Harusi ni kesho, leo usiku kunakuwa na viafa maalum, viafa yenyewe imeshakopewa milioni, kesho kuna ukumbi, kesho zote hizo ni gharama. Mimi sina uwezo, najitwisha. Wageni wakishatoka pale, mashallah, bwana harusi yake imefanyika vizuri, naanza kubebana na madeni. Mwisho wa siku naona kama kwamba hali ni nzito zaidi, maisha yamekuwa mazito zaidi, mwisho naanza kukufuru kana kwamba Allah akakuonea wewe, kumbe amejitia wewe mwenyewe uzito. Kwa nini usifanye walima wa kiasi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdurrahman bin Auf, aulim walau bishat, fanya walima hata kwa mbuzi mmoja, fanya walima hata kwa mbuzi mmoja. Haja mkalifisha, leti chinja ngamia, chinja ng'ombe, chinja kadha na kadha na kadha. Wangapi tunajitia kwenye madeni kwenye kipindi cha harusi? Wangapi wamekopa madeni yakawa mpaka leo watu wanawasumbua akilini mwao, na akinyimwa yule aliyekopa amekuwa ni adui, fulani kanikatalia, fulani kanikatalia. Fanya yale uliyokuwa na uwezo nayo, achana na yale usiyokuwa na uwezo nayo. Haya yametupelekea mpaka tukakataana na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakukadiria wewe ni maskini, endana na hali yako, kubaliana na hali yako, kubaliana na hali yako. Mwisho wa siku hata wizi wajitokeza kutokana na kujikalifisha na watu, wizi kuwa mwingi, sawa kwenye nyumba za Allah, sawa kwenye mashirika, sawa nje ya sehemu nyinginezo. Wizi kutokana na mtu kwamba amejikalifisha na majukumu ima ya nyumbani kwake au sehemu anayoishi. Mwisho wa siku anakuja kwamba hizi mali hebu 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 niibe. Mwisho wa siku ni kutokana na kule kujikalifisha. Wizi wasababishwa na takalluf. Maashira Islam, Uislamu dini nyepesi, hujatutaka sisi tujikalifishe. Tuondokane na dhana ya kujikalifisha. Huenda tukaiona dini yetu ni nyepesi, na huenda maradhi mbalimbali yakatuondokea. Kwa sababu gani? Hautokuwa na msongo wa mawazo juu ya madeni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wameingia kwenye kujikalifisha mpaka kwenye mambo ya haramu. Hana leo hela ya kwenda kubeti, hela ya kwenda beti, atakwenda naomba nikopeshe 500, naomba nikopeshe kiasi kadha, naomba nikopeshe kiasi kadha ili niende nikabeti. Twaishi kwenye mazingira haya na twayasikia na twayaona na twayafanya. Aenda kukopa kwa ajili ya beti, kwamba leo timu ya cheza, mimi yangu itashinda, ikishinda mimi nitakuja kupa deni lako. Kujikalifisha kwa nini? Tunajikalifisha kwenye kusherekea mpaka ibada zisizokuwa zetu, idi zisizokuwa zetu. Kote ni kujikalifisha kwamba jirani yangu, jirani ni Mkristo, rafiki yangu, nitafanyaje? Wacha nende nikale chakula chake.
Unaikalifisha nafsi yako kwenye mambo ya haramu. Ayuha almuslim, aina ant, wewe uko wapi? Kwa nini simwambie hili tu ametukataza Allah, dini yetu haikubaliani na ibada hizi. Wangapi juzi wameenda kusherekea na watu ambao wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikalifisha tu nafsi zao kwamba mimi yule jirani yangu, rafiki yangu kanialika, wacha twende kwenye sherehe zao, wacha tukafanye. Maashara alislam, aina nahnu fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea? Wapi wanaelekea? In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa Qur'ani ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Kwa nini tunajikalifisha katika furaha ambazo si za kwetu? Hivi sasa tunaelekea miaka rasu sana, mwaka mpya tunaelekea mikoa inayoongoza kwa sherehe hiyo ni mkoa wetu wa Tanga, kama vyombo vya habari vinavyotangaza au vinavyoeleza kwenye kusherehekea mwaka mpya, kama vile ni mwaka wa Tanga kwa sherehe zao za kufanya uharibifu na mengineyo. Ni sisi Waislamu tunajikalifisha kwa kutokulala, ili mradi ifike saa 6 usiku tuwaudhi watu. Kijana wangu silale naye nyumbani, akawaudhi Waislamu wenzake, akaharibu miundombinu ambayo imeandaliwa na serikali. Wewe uko wapi Muislamu na sherehe hizi? Hatupo, si zetu. Tusijikalifishe na haya, tuwafundishe vijana wetu, tuachaneni na haya. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu fattaqu llaha mastata'tum inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana, Allahumma tub alayna, Allahumma ihdina, Allahumma ihdina ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.